Ni taarifa kiganjani na tunaendelea kukupa updates tofauti tofauti zinazoendelea huko mitandaoni. Pengine labda sababu ya ubize basi unakawia kuzipata, nasi jukumu letu ni kukusogezea kiganjani mwako ili uzipate kwa uharaka zaidi. Hii ni Wispoti TV na tunachokitoa hivi sasa ni kipya kabisa kutoka katika ghala la kihabari, na hii inapatikana katika ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally. Kabla sijasoma, natamani tu kukukumbusha ili ujue kile kinachoendelea. Pengine labda ninachokusomea kinaweza kikakupa utata wa kuelewa nini ninachokimaanisha. Hii inatokana na kile ambacho kinaendelea, hususan kinachohusiana na msanii Dulla Makabila mara baada ya kuripotiwa pale kituo cha polisi Oysterbay, na hii leo ameripoti pale kusikiliza kile anachoitiwa kutoka katika kituo hiko cha Oysterbay. Na kubwa hasa mambo haya yametokana na yale ambayo yanahusiana na mahusiano ya Haji Sunday Manara na bidada Zailisa. Mambo yamekuwa mengi sana sana huko mitandaoni na kumekuwa kuna mashambulio ya kimaneno kupitia mitandao hiyo. Tunafahamu Dulla Makabila hivi karibuni ameachia goma lake jipya na linahusiana na maisha ya hao wawili kimahusiano, akisema kwamba bidada Zailisa amzalie mzungu huyo, lakini kubwa hasa inatakiwa mzungu ajue bidada hajui kupika. Ni sehemu tu au baadhi ya mistari ambayo ameamua kuiandika Dulla Makabila. Pengine inaweza ikawa ni kazi ya sanaa na tunavyotoa ni tofauti na kile alichokimaanisha. Lakini sasa Ahmed Ally na yeye ameona bana asikae kimya. Hiki ni kijembe, lakini kijembe chake amekiweka kwa namna ambayo kama utasoma kiharaka haraka na si mwepesi wa kufuatilia habari huko mitandaoni, basi unaweza ukapitwa na mengi ambayo kayaandika hapa na unaweza usielewe. Hivi kati tunafahamu wao pia walikuwa na namna ambayo walikuwa wakishambuliana kimaneno kupitia mitandao ya kijamii. Inahusiana na Haji pamoja na Ahmed Ally kuhusiana na mambo ya kifootball yalienda mbali mpaka wakawa wanatoleana mambo ya ndani ambayo kijamii hayana taswira nzuri. Sasa hapa Ahmed Ally ameamua kuandika hiki, anasema ukisikia kukimbilia polisi ndio huku. Hapa amejiposti akiwa na makamanda ambao mabega yao yamechafuka kwelikweli. Tunaona jeshi la magereza likiwa na mkuu wake hapa ameongozwa vyema, lakini jeshi la uhamiaji, jeshi la wananchi pia liko hapa. Naam. Na hapa tunaona sare za jeshi la raia na mali zake kwa maana ya polisi. Sasa anafuatia kwa kuendelea kusema mtoto wa kiume unakimbilia kushtaki, tulia upambane. Mtoto wa kiume unakimbilia kushtaki, tulia upambane. Mie ndio maana akinichokoza na mwangaliaga tu, maana namjua ni kiumbe dhaifu sana. Sasa ni posti ambayo ina muda mchache lakini imepata likes nyingi zaidi. Ikiwa na dakika 11 imepata likes 4331, lakini kwa upande wa comment ni comment 562. Lakini sasa twende kwa waja huku wenyewe wanasemaje. James Samuel ambaye ni mchambuzi na mwanahabari kutoka pale Azam Sports kwa maana ya Azam Media anasema hapo umekimbilia jeshini, polisi, magereza, uhamiaji na zimamoto. Ama kweli hapo yupo jeshini. Jemedari Saidi naye huyu ni mchambuzi kutoka pale EFM, naye anakuja kucomment amesema zingatia neno kiumbe dhaifu sana. Azingatie neno kiumbe dhaifu sana. Huku ni waja tunapitia comments ambazo zimepita hapa. Mzee wa Jambia mtangazaji kutoka pale EFM kwa maana Wilson Oruma naye amesema zungu da sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I will promise you Zai. Anasemea kuhusiana na harusi kwamba atakuwepo na anamwahidi bidada Zailisa kuwa atakwenda pale. Huku Milaji mara moja naye ana posti moja kati ya shabiki nguli wa Simba Sports kwamba kiumbe dhaifu kwa kirefu, kwa herufi kubwa semaji we mnafiki. Anasema hivyo kwamba kiumbe dhaifu kwa herufi kubwa semaji we mnafiki, anasema hivyo kwamba. Huku Geoffrey mtangazaji kutoka EFM yeye anacheka tu, emoji zinaachiliwa hivyo za kucheka. Comments nyingi, waja ni wengi kweli kweli. Huku official Mohamed huyu ni mshabiki na mwanachama wa Simba Sports asema elewa neno kiumbe dhaifu sana, huku akimtag Ahmed Ally. Comments ni nyingi za waja kuhusiana hiki ambacho Ahmed Ally yeye ameamua kukiposti, na waja wameshusha comment zao hapa kupitia Instagram ya Ahmed Ally. Hii ni taarifa kiganjani na Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, lakini imeandaliwa na Augusto Tabibu. Wewe ni lipi umelielewa? Drop comment yako hapo, sisi tutaisoma. Ciao.